Wanafunzi 22 kutokea makanisa mbalimbali ya mji wa Uvira wamepokea vyeti vya kumaliza digrii ya tatu ya mafunzo ya Biblia kutoka kwenye shule la Biblia Bible Training for God's Servants, likiwa shule la kutokea Marekani na ambalo linakuwa na tawi lake eneo ya East African Community. Sherehe za kugawa vyeti imeendeshwa hii siku ya Jumamosi tarehe 20 Aprili mwaka 2024 ndani ya kanisa la Foursquare linalopatikana eneo la Nyamianda mjini Uvira, Route Mwami, chini ya barabara jimboni Kivu ya Kusini. Kufuatana na madai yake Olivier Josue, mchungaji wa kanisa la Jerusalem Pentecostal Church mjini Kampala, pia mwalimu wa shule la Biblia, amesema kwamba mafunzo imeanza tangu mwezi wa tano wa mwaka 2023. Wanafunzi takriban 45 ndio waliweza kujiandikisha kwenye shule hilo, ila wanafunzi 22 ndio wamemaliza kufata mafunzo.
Nimevala mavazi kwa sababu tunamaliza collation ya wanafunzi ambao wamemaliza masomo. Tunamaliza collation kwa siku ya leo.
Ndiyo, labda unaweza tuambia collation ilikuwa ya shule gani, bali wamesoma nini, ilikuwaje?
Collation hii ilikuwa ni ya masomo ya Biblia ya Bible Training for God's Servants. Ni masomo ambayo inatoka Amerika na inatembea huku West Africa kote. Masomo hii tulianza tangu mwaka jana mwezi wa 5 na leo ndio tunamaliza. Na kwa masomo hii ilikuwa ni degree ya diplome, na hivi wanafunzi balimaliza cours 18 na ndio maana tunawapa madiplome. Wanafunzi ambao walijiandikisha ni wanafunzi 45 na leo wanamaliza 22. Wamoja walichoka njiani, lakini hao washujaa 22 ndio wanamaliza kwa siku ya leo. Tulikuwa tunafundisha kwa sababu masomo hii tunaigawanyaka kwa vipande vitatu ama level tatu kwa lugha ya Kiingereza level 3 na level 1 ama level ya kwanza tunafundisha cours tatu, tunafundisha cours ya leadership, tunafundisha cours ya bibliologie na tunafundisha cours ya homilétique. Kisha nyuma ya pale tunaenda tunarudia tena nyuma ya miezi 2 tunafuleta masomo ya level ya pili, na mwa ile level ya pili tunafundisha cours 11. Donc tunafundisha théologie, pneumatologie, christologie, anthropologie, sotériologie, tunafundisha satanologie, eschatologie, hamartiologie, angelologie, ecclésiologie, pia tunafundisha histoire d'Israeli. Na kwa mwisho level ya tatu, wakati tunarudia tunafundisha pia cours ine ya gestion, histoire d'Israeli, éthique chrétienne pamoja na missiologie. Njo cours 18 ile ambayo tulifundisha. Niliona wanafunzi kwanza na washukuru hapa Uvira, ni wanafunzi ambao walikuwa na bidii ya masomo na kile tulifundisha baliweza kukiweka kabisa mukichwa, kwa sababu kitu kile kinanifurahisha kuona défense yabo, unaona kabisa balikope macours na banaziongelea zaidi sana kabisa gisi mwalimu tu alizozifundisha, na ile nanitia moyo na kunifurahisha zaidi sana.
Katika sherehe hiyo ni wanafunzi watatu ndio wamewakilisha wenzao katika hali ya kutetea ujuzi waliopewa wakati wa mafunzo.
Maono ni kitu kikubwa sana kwa kiongozi, na ni maono njo nakuwa saa vile plaque tournante, ni pale njo kwenye iko nazungurukia, ni pale njo kwenye iko na jiréférer, ni pale njo kwenye iko naleta batu baelewe vavale, ili sote tuweze twende pamoja. Na mara mingi maono ni vitu yenye natupeleka kwa mabadiliko.
Mkristo hawezi kutembea ovyo ovyo. Mkristo anapaswa kutembea kuambatana na neno la Mungu.
Tunaamini hakika ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kama vile Baba na Mwana, na ni sherti kumheshimu, kumsifu Na kumwabudu kama vile tunavyomwabudu Mungu. Na ni Roho Mtakatifu ndiye anapatia kanisa nguvu, kwa maana tangu siku ya Pentecost pale Galilaya alishuka juu ya mitume na akabaki duniani, na ni yeye ndiye kiongozi wa kanisa.
Mwalimu wa shule hilo ametoa wito kwa raia wa Uvira, sana sana Wakristu, kuja kujiandikisha ili kufuata mafunzo hiyo ya Biblia. Mwalimu huyu ametoa wito kubwa kwa wapagani wote ambao hawajamjua Kristu, akisema kwamba waokoke.
Kwa wale wote ambao wamenifuata, kwanza tukianza kwa Kristo, ningeliwaomba pia wajitahidi sana nao wasome masomo ya Biblia, kwa maana ni ya maana sana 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 watumishi bene wanafanya huduma ndani ya kanisa, kwa sababu unaona mara na mara makanisa mingi kuko watumishi bengi, lakini hawakusoma, banaitwa tu ni bapastere, baevangeliste, bashemasi, lakini ndani mwao hawakusoma. Sasa pale hawezi weza kazi ya kuhubiri injili ama ya utumishi pasipo kusoma. Ndiyo maana wale watumishi nikiwaambia wajikaze bapate kusoma, kwa sababu hata masomo hii iko ya bure, iko ya bure. Kuna wale ambao wanawasaidia wale wafadhili ili wanafunzi waisome kwa bure. Ndiyo maana nimewaalika hapa, kwa sababu tutaandika wengine wanaweza soma masomo hii, kwa sababu ni occasion à ne pas rater. Na pamoja na ile wale ambao ni wapagani, nikiwaambia waokoke, wamwamini Yesu Kristo, itakuwa vizuri zaidi sana.
Utafahamu ya kwamba wanafunzi hao 22 ni Wakristu, wachungaji na mapasta kutoka katika makanisa mbalimbali ya mji wa Uvira jimboni Kivu ya Kusini.